Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu kwa kiduchu tu tuweze kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Tumekwama hapo kwa siku kadhaa, lakini basi karibu kama vijana wanasema kama umehata siku yoyote basi karibu usije ukahata tena, lakini unaweza enda pale kwenye mtandao ukatupata pale kwenye YouTube Himizo pale Victor Mandala Himizo, utapata moja kwa moja. Naam. Na hii leo basi tusome Mwanzo sura yake ya 41, tusome mstari wa 37, 38 na 39. Mistari mitatu tu. Genesis chapter 41 verse 37, 38 and 39. Biblia inasema hivi: shauri alilotoa Yusufu lilionekana kuwa jema mbele ya Farao. Na mnapoongea hivi ni wakati ambapo Farao alikuwa amekuwa na ndoto na ikaonekana kwamba Yusufu akakuja akatoa ushauri yafaa. Of course amesema ndoto imaanisha hivi, mambo ya kiangazi, mambo ya utele na kadhalika. Kwa hivyo akamwambia yafaa uchague watu ambao watafanya ABCD. Kwa hivyo basi baada ya kutoa ushauri huo, naam, mstari wa 37 Biblia inasema kwamba shauri alilolitoa Yusufu lilionekana kuwa jema mbele ya Farao na watumishi wake wote. Kwa hiyo Farao akawauliza watumishi wake, huyu mtu ana roho ya Mungu. Je, tunaweza kumpata mtu mwingine kama huyu? Kama huyu? Mstari wa 36, kisha akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufunulia haya yote, hakuna mtu mwingine mwenye busara na hekima kama wewe. Naam, walikuwa wanatafakari kuhusiana na juu Yusufu ametoa idea akasema kwamba ndoto yake inamaanisha hivi, na ili counter hiyo ndoto, kile ambacho Mungu anataka ufanye. Na mara nyingi nikujuze hivi, kuna vitu ambavyo Mungu hutuonyesha katika ndoto. Wewe ambaye labda ushaiota ama utapata kwamba Mungu hutuonyesha ndoto ya mambo fulani, especially kama ni future, ili tuchukue hatua fulani, na tusipochukua hatua zifaazo huenda tukatumbukia nyongo. Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba tusitumbukie, anataka kutupa mwelekeo. Kwa hivyo ndiposa hutunenea kwa njia nyingi tu, na njia mojawapo ni kupitia kwa ndoto. Kwa hivyo basi anakuelekeza, hii njia usifuate. Mara si moja, hata mie nimeota ndoto kuhusu kitu ambacho maybe sistahili kwenda hivi, kukulia niende kushoto hivyo. Kwa hivyo napoomba na Mungu ananipa mwelekeo na hali hiyo naiepuka. Si mara moja, si mara mbili, na nashukuru Mungu, tukufu wote kwake Bwana. Maana wakati hata nikiota jambo ambalo lakaa baya, huwa nashukuru Mungu kwa sababu nimeota, amenionyesha kabla litokee, na huwa basi na nafasi ya kuomba na nibadilishe. Kwa hiyo basi unapofika mahali umeota jambo umeliota, ni vema, ni Mungu anakuelekeza ili uweze kuepuka janga ambalo huenda likatokea. Kwa hivyo si sababu tu ya kuogopa kwanza kulia ati ndoto ni mbaya. Wakati mwingine huwa ni kuhusu future ili uepuke mambo fulani. Kwa hivyo naam, wacha turudi pale. Kwa hivyo unapomwangalia Yusufu akafika mahali akatafsiri ndoto na wakaangalia wakaona, nani anastahili kuliko huyu Yusufu? Wakaangalia wakaangalia wakaona hapana, hakuna mwingine, ni wewe tu. Na nikawa natafakari hivi, watifu angechagua mtu mwingine? Of course ingebidi Yusufu amwelekeze, amwambie hivi na hivi. Sidhani kama alikuwa na kinyongo. Lakini nataka kuzungumzia mtu ambaye asubuhi ya leo uko katika state kama hiyo, kwamba kuna vitu ambavyo umeng'ang'ana. Unaona Yusufu ndio huyu amekuja, ameelezea na ametoa mbinu ambavyo basi anaweza akafanya, alafu pate mwisho wake uzuri, matunda yake hata yeye hayali. Kuna watu ambao wanajenga nyumba ambazo mwisho hawaishi. Kuna watu ambao wananunua magari ambayo hawasikii utamu wake. Yaani unanunua gari na loan, unakaa nalo gari lenyewe, ukipata tu hivi unang'ang'ana kulipa loan, ikielekea kuisha gari lapata ajali, inakuwa ni mambo ya ajabu, right off. Na sasa hizo huku umeweka comprehensive, sasa huna gari tena. Yaani unanunua gari na husikii utamu wake. Unafika mahali unaenda kazi, kampuni ilikuwa inakaa kufa kabisa, umeng'ang'ana hiyo kampuni, umeinua, umefika mahali umekazana, umeinvest, umewekeza, alafu wakati ambapo inafika mahali ambapo inaenda iko tops in the country, in that region, unafutwa kazi. Yaani unafanya mambo wakati ambapo unafika the peak, wakati ambapo yafaa uenjoy, unapata haupo tena. Yaani wakati ambapo yafaa uenjoy ndoa yako, umetulia, mlikuwa mnaishi kwa madeni nini, madeni zimeisha, magonjwa pap, Sasa ndio huyo unaishi hospitali. Yaani haufurahii kile ambacho basi mwenyewe umefika mahali umekibuild in a way. Mzazi ndio huyo, watoto wako wamefika mahali ndio wamepata kazi nini. Sasa badala ya kufurahia watoto wako, ndio sasa unaanza kusolve cases, maana wamekosana, ndugu na dada hawaonani macho. Kwa hivyo unabaki pale kama unashindwa, is it my failure ama ni nini Mungu? Kwa basi kuna masuala kadha wa kadha ambayo basi tutafika mahali tuanza kujiuliza, mpendwa msikilizaji, maana mambo haiendi vizuri. Lakini asubuhi ya leo nahisi kujiuliza kwamba hautatengenezea wengine ili wewe ubaki kwa shida, hawakifurahia. Yaani wakati wa shida wewe ndio ulikuwa pale, wakati wa furaha hata ukumbuki. Mungu, naomba Mungu akusaidie kwamba may no any other person be better than you in whatever you are doing, kwamba Mungu akapata kupa kibali chake, ukubalike na walio karibu na walio mbali, kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni katika hali ipi, lakini Mungu akapate kuonekana kwamba usitengeneze wengine ili waje wajienjoy tu, wafurahie, na wewe mwenyewe ukiteseka hamna. Unaanzisha biashara, biashara inafika mahali umechukua kalon kidogo, wanakuja hizi mashailok wanakuja wanachota, wanachukua biashara inakuwa yao. Yaani wanakuchota kila kitu. Wakati umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, umetoka pale ambapo ilikuwa sasa imegrow, alafu ndio hapo. Si Mungu akuonekanie, mpendwa msikilizaji, kwamba hautang'ang'ana tu wengine wafurahie jasho lako, bali hata nawe utakula matunda ya sacrifices ambazo umetoa kwa jina la Yesu Kristo. Mchungaji anafika mahali umeng'ang'ana kujenga kanisa, kanisa limekuwa, alafu ndio huyu pap magonjwa, ndio huyu pap hawezi hubiri tena, ndio huyu pap kiskando kimetokea, ndio huyu pap. Hey, okay, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Hautang'ang'ana ulime upande, alafu wengine ndio wanakula matunda yake. Hapana, that is not our portion in Jesus name. Tutakula matunda ya kazi yetu, maana Mungu anabariki kazi ya mikono yetu, na vile vile pia atusaidie tusiwe kama yule Musa ambaye aliambiwa ataona tu hivi nchi ya ahadi, lakini hataingia. No, that is not our portion in Jesus name. Amen. VMM, ukipenda Victor Mandala, katika Himizo asubuhi ya leo, Mungu akutende wema. Shalom. Nashukuru kwa sehemu hiyo, Mungu akutende wema, na ni ombi langu kwamba mimi pamoja nawe kwamba tusing'ang'ane kulima, tusing'ang'ane kuweka foundation ya vitu ambavyo mwishowe ni wengine ambao watakula matunda yake. Siongee kuhusu labda watoto wetu. Najua ningependa labda maisha ambayo nimeishi mtoto wangu aishi maisha better than. Sisemi kwamba tuspoil watoto wetu, lakini kile ambacho namaanisha ni kwamba tusifike mahali unang'ang'ana kufanya kitu ambacho ukifika the peak of it ni wengine ambao watafurahia na wala si wewe. Wengine namaanisha si familia yako, si watoto wako, si ni watu wengine tu, outsiders wengine tu. Ni vizuri kutenda wema, sisemi kwamba usitende wema, lakini isiwe ni kitu ambacho makusudi yake kuanzia mwanzo nilikuwa najenga hii nyumba ili niishi, alafu wengine ndio watafurahia kuishi kwa nyumba yangu nimeng'ang'ana kujenga. Hapana, nimeanzisha hii biashara nikasweat. Kwa hivyo baada ya kuanzia biashara nikakazana, wakati sasa imefika mahali inatengeneza faida, ni wengine wananyakua, mimi nabaki bila. That is not my portion. Musa akatoa wana wa Israeli katika nchi ile, nchi ya utumwa, akang'ang'ana nao, akasonga nao, akafika jangwani, akakazana nao, wanafika mahali wanamkana, wanaongea, lakini mwishowe hakufika katika nchi ya ahadi. Alijua ni nchi ambayo inatiririka maziwa na asali, lakini hakukanyaga. That is not our portion. Mungu akusaidie that tusifikie pale. Unajenga kampuni ambayo unafika mahala ambapo ika the peak, ati unafutwa kazi. No, that is not our portion in Jesus name. Amen. Mungu akutende wema, akuonekanie kwa yote na akushindanie. Victor Mandala hapa ndio jina langu. Iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number, labda unataka tuombe pamoja, una swali, feel free. Unaweza tumia WhatsApp, SMS, piga simu, lakini kwa wakati kama ni simu, normal working hours on East African time, iwe ni kati ya saa 3 na saa 12 jioni itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo basi nafanya hivi, kwa hivyo unaweza ukapiga nambari ni 0722 24 39 49. Rudia tena nambari hiyo 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. God bless you. Nakumbuka usiondoke hapa kabla usubscribe. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click tu kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini. Sema tu amen. Basi kama ni wewe anazungumzia, au vile vile pia sema tu amen kama ujumbe huu umekugusa, na vile vile pia unaweza ka comment yoyote. Nijuze pia unatizama ukiwa wapi, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala, na nikujuze hivi ninapomalizia kwamba hautatokwa na jasho kung'ang'ania kitu ambacho hutakula matunda yake. Yaani nang'ang'ana kitu na kijenga, alafu utamu wake wengine watakula. Hapana, bali Mungu atujalie kwamba chochote kile tupandacho tukule matunda yake kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you. Have a wonderful time. Amen. Shalom.